Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Tunaendelea na kitabu cha Ghayatu at-Taqrib pamoja na sherehe yake Fathul Qarib al-Mujib. Leo tunaingia kwenye shuruti swala. Faslun fi shuruti swala. Faslu hii katika sharti za swala. Wa sharaitu salah, na sharti za sala, kabla dukhuli fiha, kabla kuingia ndani ya swala, khamsatu ashya, kuna mambo matano kabla kuingia ndani ya swala, sharti zake ni tano. Washurutu, na sharti, shurutu nini? Jamu shartin, sharti ni moja, ashurutu ni nyingi. Naam. Wa huwa, na hii shart lughatan, katika lugha, alalama ni alama, wa shar'an, na katika sheria, ma kitu ambacho tatawakafu sihhatu salah, inashangalia kusihi kwa sala, yani inasita, inasimama, unafahamu, inasimamia kusihi kwa sala, alayhi, juu kitu kama hicho, walaysa juz'an min, lakini sio maana inasimamia, kinasimamia, maana swala haisihi bila kitu hicho, ndio maana yani saa kama inashangaa baki ipatikane kitu hicho tuko. Wa shar'an, na sheria, ma ni kitu ambacho tatawakafu, inasimama sihhatu sala, kusihi kwa sala, alayhi, juu kitu kama hicho, yani mpaka kipatikane kitu hicho ndio sala inasihi, bila kitu hicho sala haisihi. Walaysa juz'an minha, na hiyo sharti haikuwa juz, ni sehemu ndani ya swala, haikuwa ni sehemu ndani ya swala, hii ni nje ya swala masharti. Kama unaenda kuomba pasipoti kule, masharti ya pasipoti ulete cheti chako cha kuzaliwa cha mzee wako, barua ya sheha, picha, sijui uende mahakamani, sijui ukafanya kitu gani, unafahamu, mashahidi, namna hii ndio masharti. Wa kharaja bihadha alqaid, na imetoka kwa kifungo hicho kilichowekewa hapa, arruknu, ruknu. Maanake hii iliyozungumzwa ni sharti, sasa imetoka kwamba sio sharti, ni nguzo. Sawa. Fa innahu, hakika hiyo nguzo, juz'un min as-salah, ni sehemu au kifungu ndani ya swala. Sharti sio kifungu ndani ya swala, sharti iko nje ya swala. Sawa jamani. Sasa nasema faslun. Sasa tunasoma hiyo mata faslun, ndo pambanuzi, fi shuruti sala, katika sharti za swala, wa sharaitu salati, na sharti za swala, kabla dukhuli, kabla kuingia, fia, ndani ya swala, khamsat ashya, mambo matano. Taharatul a'dha'i min alhadathi wan najasi, kutoharika viungo na hadathi na najisi, yaani mtu atoharike na hadathi ndogo na kubwa. Mfahamu, atoharike na hadathi ndogo na kubwa. Pia atoharike na najisi ile isiyosamehewa. Sharti ya kwanza. Wasatru al-aurati bilibasin tahirin, na kujistiri tupu kwa vazi lilokuwa tahara. Ya pili hiyo, wasatru al-aurati, na kustiri tupu, bilibasin tahirin, kwa vazi lilokuwa tahara. Masharti haya ili swala lako ikubalike, iwe kwanza umetoharika na najisi na hadathi kubwa na ndogo. Sharti ya pili iwe pia umestirika tupu, umestiri kwa vazi ndio kwa tahara. Na sio lazima vazi, hata akitafuta gunia akajifunga nao, mkeka akajifunga nao, fahamu, kakosa udongo akajipaka nao, Paka udongo sehemu zote, na ala inaonekana hii hapa, lakini rangi yake haionekani, kisha stiri hiyo. Tupo haya. Wasatru laurati, na kustiri tu, bilibasin tahiri, kwa vazi na kwa tahara. Ya pili. Ya tatu, walwukufu ala makanin tahiri, kusimama pale ambapo kwa tahara, pale unapotaka kuswali pale pahala pa tahara. Walwukufu, na kusimama ala makanin tahirin, pahala pale kwa tahara. Sharti ya tatu hiyo. Walilmu bidukhuli alwaqti, na kujua kwamba wakati umeingia. Ujue sasa wakati umeingia ndio uswali kwa sala iliyo wakati eh. Ya nne hiyo, wastiqbalu alqibla, na kuelekea qibla. Wastiqbalu alqibla, ili swala yako sihi uwe umeelekea qibla, usijifungie tu swala ukawa hujui umeelekea wapi. Wayajuzu, na inajuzu tarku alqiblati, kuacha kibla, fi halataini, katika hali mbili. Fi shiddati alkhawf, katika vita mepamba moto vikali baina ya Waislamu na kafiri, nafahamu naweza kaacha kuelekea kibla kama itakavyoelezwa. Wa fi nafilati, na katika swala ya sunna. Fi safari, katika safari. Ala rahilati, alikuwa mtu juu ya kipando, pia ameruhusiwa mtu kuacha kuelekea kibla. Sawa. Haya. Wa sharaitu salati, na sharti za swala, kabla dukhuli fiha, kabla kuingia ndani ya swala, khamsatu ashya, ni mambo matano. Wa shurutu, na hii sharti hizi jamaa sharti ni jamaa sharti. Wa huwa, na sharti, lughatan, katika lugha ya Kiarabu, alalama. Nini maana sharti katika lugha ya Kiarabu? Alalama, alama. Sawa. Wa shar'an, na hiyo hiyo sharti katika lugha, katika sheria, ma ni kitu ambacho tatawakafu, inasimama au inashangalia, sihatu salati, kusihi kwa swala, alaihi, juu ya jambo hilo. Walaysa juz'an minha, wala haikuwa ni sehemu au kifungu ndani ya swala ishati, kwa sababu iko nje ya swala. Sawa. Wa kharaja bihadha alqaid, na imetoka katika kifungo hichi arruknu, ruknu, nguzo. Nguzo si kama sharti. Fa inna, hakika nguzo, juz'un min as-sala, ni sehemu au ni kifungu ndani ya swala. Ruknu ni sehemu ndani ya swala na sharti ni kitu kiko nje ya swala. Kwa hivyo vitu viwili tofauti eh? Anaanza sasa ashartu alawwal, sharti ya kwanza, taharatu al-a'dha'i min al-hadath al-asghari wal-akbari, kutoharika viungo kutokana na hadathi ndogo na kubwa. Hadathi ziko mbili, kubwa na ndogo. Hadathi ziko mbili, kubwa na ndogo. Kubwa inampasa mtu kuoga, kapatwa na janaba. Mwanamke alikuwa na hedhi, imekatika damu yake, anatakiwa kuoga. Mwanamke alikuwa na nifasi, damu ya uzazi, imekatika damu ile, anaambiwa kuoga. Mwanamke kazaa tu, hata kabla kutoka damu ya nifasi, pia anaambiwa akoge. Kwa hivyo hii ndio inaitwa hadathi kubwa. Na janaba inaitwa hadathi kubwa. Janaba mtu kutoka na manii, hata kama itoka na manii, kuna njia itajulishwa, pengine kwa kuingiza tu ala yake ndani ya njia ya mbele ya nyuma, kama itakavyoelezwa, hata kama kutoka na manii pia kapatwa na janaba. Tayib. Kwa hivyo kwanza taharatul a'dha'i, kutoharika viungo, min alhadathi, na hadathi al-asghari wal akbari, hadathi ndogo na kubwa. Inda alqudrati, lakini wakati wa uwezo, kuweza mtu afanye hivyo. Ama faqidu tahuraini, ama yule mwenye kukosa tahara mbili. Sikilizeni vizuri hapa. Ama faqidu tahuraini, ama mwenye kukosa tahara mbili, mfahamu eh? Mwenye kukosa, maana huyu ana kakosa mchanga, kakosa maji na mchanga, mfahamu eh? Kakosa maji na mchanga. Wa salatu sahihatun, huyu swala yake iko sahihi. Ma wujubi al-i'adati alayhi, pamoja na wajibu wa kurudisha swala. Wewe umekosa maji na mchanga, basi hutoswali, lazima uswali bana. Msikilizane vizuri eh? Lazima uswali, mfahamu eh? Alafu maa fa salatu sahiha, ukiswali ile swala wewe umekosa maji, umekosa mchanga, Anasema Sheikh, fa salatuhu sahihatun, swala yake ni sahihi. Mafahamu? Na ma wujubi liadati alayhi, pamoja na wajibu wa kurudisha. Atabana kurudisha, atarudisha. Swala yake ni sahihi. Kinyume wale jamaa walioambiwa kule makaburini kule, wapi kule kibanda maiti pale, kibanda maiti kuna ziko watu pale wakati wa mkoloni, wale watu wakawa wanalipwa wale maiti no hospitali wasiokuwa na watu, basi wamuoshe wamswalie, alafu wamzike pale. Mzungu ndo alitoa nini kazi hiyo wakati wa mkoloni. Sasa akapata habari yule mzungu kwamba jamaa kumbe hawasalii wakati mwingine, yule maiti wakimpeleka pale, basi mara wanazika tu, hamsalii chochote. Tupo basi, mzungu akategea siku hiyo, ikapelekwa maiti, jamaa akapokea. Sasa yule mzungu afanya papara, mara wakaona gari yake inakuja, wakafunga sala, jamaa walikuwa hawana udhu, wakasema, wakanuia wenyewe, wakasema usalli bila tahara wala nia walakin nahfadhu limshahara. Allahu akbar, mafahamu eh? Walikaa wakasema hapa tutazikosa hizi pesa, na mzungu yule anakuja, usalli bila nia wala tahara walakin nahfadhu limshahara, tunaswali bila nia wala tahara, lakini tunahifadhi mshahara. Allahu akbar. Mzungu akaingia asema, ah, naambiwa watu hawa hawamsalii maiti, mbona wanamsalia hapo sasa? Basi mshahara wao kabaki vile vile, lakini waliswali bila nia wala tahara, swala sahiha, sio sahihi. Hapa Sheikh anasema sahihi. Wao maji walikuwa nayo pale, kama maji wakosa mchanga huko, vipi watakuswali? Baada ya kutoka mzungu, alafu wanasema msali bila tahara bila nia wala tahara walakin nahfadhu mshahara, haikusi swala. Huyu hapa kakosa maji kakosa na mchanga, swala yake sahihi, lakini anapo nini? Fatajibu alayhi liada, ni wajibu. Ndio sema wujubi liada tale, pamoja na wajibu kurudisha swala, tarudisha. Wa taharatu najasi, na kutoharika na najisi, alladhi, najisi ambayo la yufa anhu, haisamehewi najisi kama hiyo. Kuna najisi zinasamehewa, kuna najisi haisamehewi. Ukisoma Irshadu Muslimina kitabu kile, Babu Majaa ile kitabu kile, kumbe ni chake Alhabibu Bakar bin Abdullah bin Smith, baba yake Alhabibu Omar, kumbe kitabu chake bana. Zote inakuwa hatujui. Kwa kitabu kilotoka cha Rihla ya Habib Salim bin Hafidh ndani, kumbe imejulisha ndani, kumbe ile Irshadu Muslimina mwenyewe ni babu yake, ni baba yake Alhabib Ahmad bin Smith, yani babu yake Alhabib Omar bin Smith. Sawa, kile kitabu cha Irshadu Muslimin. Kitabu ile Aqidatul Imani, Aqidatul Imani. Hapana bana. Ile Irshadu Muslimina ile kaita sherehe Habib Abubakar, ile Irshadu Muslimina, ile Irshadu Muslimina kaita sherehe Habib Abubakar bin Smith. Hii Hadiyatul Ikhwani hii kaita sherehe Habib Omar bin Smith. Sasa ile Hadiyatul Ikhwani, Hadiyatul Ikhwani ile ni sherehe, matini yake inaitwa nini? Aqidatul Iman. Kile ndio cha Habib Abubakar bin Smith, kilikuwa hakijulikani nani mtunzi, mafahamu eh? Hakijulikani nani mtunzi ile Aqidatul Iman. Tayeb. Sasa hapa anasema na zimetajwa hizi najisi zilizokuwa hapa ametoharika na najisi ambayo isosamehewa. Isosamehewa, najisi zilizosamehewa zimetajwa mle ndani ya Babu Majaa ndani ya Irshad Muslimin. Kataja mle waninu dhubab, mavi ya nzi, damu ya kunguni, ya kiroboto, ya chunusi, vile vipele vidogo vidogo, damu ya zambur, nyuki, nani uvi, kataja vitu vingi, damu yake mtu kidogo, usaha, vidonda vile vinatoa maji maji, maji ya malengelenge, ufahamu eh? Hivi vitu najisi imesamehewa kwa mtu vyake mwenyewe. Na damu ya mbu, Ambaye hajafanya kitendo mwenyewe tu, vyote vimesamehewa katika mwili wake na katika nguo yake, lakini sio pahala pa kusaliwa. Katika mwili wake na katika nguo yake, lakini sio pahala pa kusaliwa. Lakini kuna pahala mara nyingine huonjwa, pana ibtilai, usamehewa. Kama kule Kenya kuna sehemu kunaitwa Gariseni. Hapo Gariseni hapo ukizungumza mbwa wako mdomoni umeingia. Unafahamu? Ukizungumza mbwa wako mdomoni. Shakutana usiku hapo. Ukaona habari hizi kweli. Laysa al-khabaru kala ya. Ukizungumza mbwa wako midomoni. Sasa sehemu kama zile watu wanaweza kuwa wanapiga piga makofi au wanakula damu mwilini, unaweza kawa mtu wako chini mara unaakalia unakanyaga, kaswali nao. Pana ibtilai sasa. Hamna namna kujiepusha mtu asikutane nayo najisi kama ile. Haya, basi wa taharatu najisi, na kutaharika na najisi, alladhi, najisi ambayo la yufa anhu, isisamehewa. Kutaharika katika sehemu gani? Fi thawbin, katika nguo, wa badanin, na mwili, wa makani, na pale pahala anasimama mtu kuswali. Wasayadhkuru almusannifu hadha alakhira qariban, na hii mtu atataja mtunzi hadha alakhira, hii ya mwisho hii atataja karibu, hii ni karibu. Naam. Hiyo mwisho ni kitu gani? Taharatul makani, sawa eh? Taharatul makani ndio mwisho kama alivyotaja na hashia. Wasayadhkuru almusannif hadha alakhira ay alladhi huwa taharatul makan. Wasayadhkuru alawwal aidan, na pia ile ya kwanza alladhi huwa taharatu thawbi. Wasakata anhu sharih, lakini mwenye kutia sherehe Fathul Qarib kanyamazia hii ya kwenye nguo, liannahu la yufidu illa taharatu sa'iri al-awrat faqat, sababu haifidishi isipokuwa kutoharika mtu na tupu yote. Tayib. Wathani ya pili katika sharti za swala, satru launi al-aurati inda al-qudrati, kustiri rangi ya utupu wakati wa kuweza mtu kustiri eh? Wathani ya pili, satru launi al-aurati inda al-qudrati, kustiri rangi ya utupu wakati wa kuweza kupata kitu cha kuweza kustiri eh? Aha. Yani sionekane rangi. Walau kana shakhsu khaliyan, japo kwamba yule mtu yuko pahala pa faragha. Walau kana shakhsu khaliyan, japo kwamba huyu mtu anataka kuswali yuko pahala pa faragha, au fi dhulmatin, au yuko katika kiza, kiza peke yako chumbani, utaweza kuswali utupu? Haiwezekani. Peke yako faragha, japo si usiku wala si nini, haingii yote, umekomea kwa ndani, chumba kidogo, joto jingi sana, nguo zote weke pembeni, swali inawezekana? Haiwezekani. Swala haisi bwana, lazima mtu ajistiri. Naam, ndio anasema qaddara sharih, amekadiria huyu sharih launa, amekadiria laun liyufida aliktifa, ili ipate kutoa faida kwamba inatosheleza, bima, kwa kitu ambacho yamnau launa, inazuia rangi, duna aljirmi, pasina jirmi, kasarawili, kama suruali adhayiqa, ila kwa membana mtu suruali, likaunihi yukrahu karaha, kaswali suruali imembana sana kajistiri, lakini suruali ile inaonyesha shakili ya aura yake ile tupu yake mwanamme, mfahamu eh? Suruali yake mwanamme, chombo chake chote kinaonekana kwa ile shakili ya ile suruali namna ilivyombana, mfahamu eh? Hata leo kama anaweza kusema huyu bwana asali ana kitu bwana, mfahamu? Kama mtu kati ya pochi mfuko wa nyuma, mtu anajua kati ya pochi nyuma mfahamu? Sasa huku mbele mtu akasema suruali imembana, Mtu anajua suruali huko bana, lakini vyombo vyote viko hivi kama karibu kuonekana hivi, karibu kuonekana, inaswihi swala kama hivyo, sawa? Naam. Ndio anasema inda alqudwa, kutokuweza, dharfu lisatri fala yajibu illa ala alqadir, si wajibu isipokuwa kwa mwenye uwezo. Fahamu? Kwa hivyo hii kataja mpango wa suruali. Kuna mpango watu mwingine kakosa kabisa nguo, kakosa majamvi, kakosa majani, atachukua udongo atajipaka. Fahamu? Udongo maji maji utajipaka paka nao, azinge ile rangi ya ngozi, kisha tena atawadhi. Fahamu? Akiwa tukipaka labda tena ajitengo kujipaka kama na atavaa gloves, masala mengine. Walau kana shakhsu khalian, japo kwamba mtu yuko pahala pa faragha au fi dhulmatin, katika kiza. Fa ina ajiza, akishindwa akiemewa, an satriha, na kustiri, salla ariyan, ataswali hali ya kuwa kutupu. Sawa. Fa ina ajiza, akishindwa, an satriha, na kustiri, salla, ataswali ariyan, hali ya kuwa kutupu. Fa ina ajiza, kwako maandiko ajiza wa ajaza, kwako maandiko ajiza wa ajaza, jimu na nini? Na
Kwangu mimi haina.
haina rabu. Aha, ajaza, ajaza maarufu, inaweza kuwa labda nasoma ajiza na ajaza huko maandiko ajiza. Fa ina ajaza ndio maarufu. Fa ina ajaza, akishindwa, an satriha, na kustiri ile tupu, salla ariyan, ataswali hali ya kuwa yuko tupu. Wala yumiu birukui wa sujud, wala hatoashiria wakati wa kurukuu na kusujudu kwamba awache kurukuu na kusujudu, aashirie kwamba mimi sasa na rukuu, sasa mimi na sujudu, atarukuu kama inavyotakiwa kawaida. Hali ya kuwa tupu, atakwenda paa kurukuu na kutakiwa kurukuu, sawa. Na kwenye sijida atashuka chini ile chini kusujudu. Bali yutimuhuma, bali atatimiza zote, atarukuu kama kawaida. Tena akija kapitikiwa na mtu tena huko nyuma, tena mambo yatakuwa mengine lakini nguzo atazitimiza kama kawaida. Sasa wakiwa na swali jamaa, ikiwa na swali jamaa haitojuzu imamu akae mbele kule, maamumu akae nyuma huko, haiwezekani. Watapiga safu moja wote kama wanawake vile, takaa sawa sawa, tazidi kidogo tu mbele, kiasi kwamba kirukuu hakuna yoyote anaweza kuona kwa mwenziwe, kumuona imamu mbele na kumuona kwa nyuma. Mfahamu eh? Simama sawa sawa tena mambo yanaweza kutokeza mambo ya maajabu maajabu. Haya, yani Mwenyezi Mungu atustiri, katuteremshia vazi bana, tujistiri bana. Alafu watu wanaamua makusudi kwenda uchi. Binadamu bana anakuwa kama mnyama, maana kile anapotea kuliko mnyama. Hata hao kuna wanyama wengine wana mikia, basi ile mikia yao hauinui juu, kila wakati ule mkia wake anainamisha kuficha ile nje yake ya nyuma. Binadamu anaamua wakati mwingine anafanya mambo mnyama hafanyi. Namna anapopotea binadamu. Wala iadata alayhi, wala hakuna kurudisha, hakuna kurudisha. Tazama masala mawili tofauti eh? Kule mtu kakosa tahurain, tahara mbili, maji na mchanga, kaambiwa ataswali na swala atarudisha. Hapa mtu ana tahara kila kitu, amekosa stara, nguo kujistiri, anaambiwa ataswali lakini swala harudishi. Vitu viwili hivyo mtu asije akavichanganya eh? Tuko pamoja? Haya. Wala yumiu birukui wa sujudi, wala hatuashiria kwa ajili ya kurukuu na kusujudu, bali yutimuhuma, bali atatimiza rukuu na sijida, atasujudu kama kawaida na atarukuu kama kawaida. Wala iadata alayhi, wala hakuna kurudisha kwake, harudishi swala yake.
Wayakunu satru al-aurati bilibasin tahirin, na inakuwa kule kustiri tupu yake, kustiri tupu kwa vazi la kwa tahara. Wayajibu, na ni wajibu, maana vazi la kwa tahara haina najisi, pia mubah, halali, sio ya kunyang'anya, sio ya kuiba, sio ya kuchukua bila ridhaa ya mwenyewe. Sawa? Naam. Wayakunu satru al-aurati, na inakuwa kustiri tupu bilibasin tahirin, kwa vazi lilokuwa liko tahara, kwa vazi lilokuwa liko tahara. Na hapa kasema huwa shamilu likulli jirmin tahirin yamnau idraka launi albashara, bali sio vazi tu, kila ambacho kitakacho katika jirmu, chukua kitu kajifunga nacho ikastiri ile tupu, basi tasihi. Kufunga mtu gunia, kalipata kapeti, zulia, mfano kapata plastiki ya rangi itafunga nayo, mfano majani, kosa kosa tena mpaka dongo atajipaka nalo, ni mradi azingele rangi ya ngozi tupo. Wayajibu, na ni wajibu satruha, kustiri ile tupu, aidan vile vile fi ghairi sala, katika pale ilikuwa sio katika swala, yani nje ya swala, ani nasi, kustiri kutokana na watu, watu wasione tupu yake. Wa fil khalwa, wakati uko faragha pia anatakiwa ajistiri. Na katika utupu wake mwanamume pia paja lake ni utupu, kitovu na magoti si utupu, lakini paja utupu, sawa. Na tukisema paja utupu na makalio, basi tena nyuma huko tuanze kufahamu paja utupu, mara akasema makalio hana neno, ndio watu wengine wanateremsha suruali sasa, unafahamu eh? Kuna fashion watu wanateremsha suruali viunoni, wengine wana chupi, wengine wana chupi, ni mradi watu basi fanya vituko tu. Wengine wanakuja kufanya ndani ya msikiti sasa, anaswali suruali hata chupi, yani basi mtihani mkubwa unakuwa kwa mtihani. Wayajibu, na ni wajibu satruha, kustiri utupu, aidha vile vile fi ghairi sala, ikiwa pahala sio nje, sio ndani ya swala, nje ya swala. Ani nasi, kustiri na watu wasione. Wa fil khalwa, na pahali pa faragha. Illa, isipokuwa li hajatin, kwa ajili ya haja. Min iktisalin, kwa ajili unataka kuoga, utavua nguo. Unataka kubadili nguo, utavua nguo. Hususan suruali, mavazi ya suruali haya. Mtu hana saruni na chochote, inabidi anaivua tena ndio avae suruali nyingine. Mfahamu eh? Anataka kuvaa suruali ya ndani, inabidi avue ndio avae suruali nyingine. Nataka kujifanya kama Mr. Bean, ubadilishe nguo bila kuivua haiwezekani. Unafahamu eh? Haya, illa li hajati, isipokuwa kwa haja, min iktisali, kwa ajili ya kuoga, atafua nguo. Wanahu, ina mfano wa kuoga, atakwenda haja. Bali ndani ya Fathul Muin kasema lao mtu uko ndani ya msikiti, joto jingi, inajuzu kwake kufungua nguo mpaka akautupa akajiburudisha kidogo ndani ya msikiti. Unafahamu eh? Hawapo watu. Unafahamu? Sasa mara anaweza kushtuka watu wengine wakiingia msikitini, mbona kwa hivi? Kumbe pengine unachukua kauli ya watu wengine wakiingia. Kuta mtu yuko oye, ha vipi? Oh, umetokea mtu anajistiri. Pengine kazisikia kauli kama hizo kwamba anafaa kujiburudisha. Siku hizi watu kuna lugha nyingi, wengine wakwambia sisi kutaraddad, maneno ya maajabu ajabu. Nini kutaraddad? Tunaona taraddad. Haya, wa amma satruha an nafsi fala yajib, ama kustiri tu kwa ajili yako wewe mwenyewe tu yako kustiri si wajibu. Unafahamu eh? Mtu ataweza kukaa akajipumzikia kwake, lakini yukrahu nadharu ilaiha, karaa yeye kuitazama. Anaweza kakaa akapumzika kama alivyosema Ibn Fatumuin, kavua nguo kwa sababu kujiburudisha. Joto jingi sana, kuna nchi zina joto bwana, na joto Ukikaa nguo yako iko maji saa zote unafanya wasiwasi mpaka mwisho unasema haya maji yametokea wapi? Yote ujinga. Kwa hivyo ukitaka kujiburudisha unaweza kujiburudisha kwa peke yako. Sasa mimi napumzika sasa hivi bwana. Ukazitupila mbali nguo ukaburudika, ujitupa mwenyewe, uko peke yako mwenyewe. Hakuna ubaya. Lakini karaha sasa kwa unajichungulia. Mtu akajichungulia kwenye tupu za karaha. Shetani anaanza kuleta vituko bwana visivyokuwa na maana. Asijichungulie bwana, karaha. Wa auratu dhakari, sasa nataja na utupu wa mwanamume, ma baina suratihi wa rukbatihi, baina kitovu chake na magoti yake. Magoti na kitovu si katika utupu, mtu atambue, lakini sehemu ilikuwa baina kitovu na magoti ndio utupu, mbele na nyuma, sio mbele tu eh. Mtu akaona umetaja kitovu na magoti. Siku moja hapa aliswali mtu hapo zamani kweli, miaka 40 nyuma huko, kupunguza uongo, umefahamu? Miaka 40 nyuma huko. Basi jamaa hapa kaswali hapo, nakumbuka bwana, toka enzi za mabusati hata masulia haya. Kaswali shati ili jote lilikuwa, kavua shati ili, shati ili akachukua mikono yake akafunga shingoni, ikawa kama kajistiri kumbele tu, alafu kaswali kwa kitako mwenye swali swala za sunna, hakuna tabu. Swala sunna unaswali kukaa, ukitaka utaswali kwa ubavu, kaswali kukaa mwenyewe. Sasa huko mgongo uko wazi huko, umefahamu? Mgongo nje uko wazi. Basi mkono mtu vipi anaswali hivi? Akamaliza kuswali. Alipomaliza kuswali akamwambia shekhe, vipi? Mbona umeswali hivi? Si kinachotakiwa mtu ajistiri baina kitovu na magoti. Nikamwambia kweli. Sasa ngoja mimi nikuulize kitu kimoja. Tujalie mtu huko nyuma hasa hajavaa nguo yote, kitanda kumbele tu baina magoti, itakuwa haiwezekani. Nikamwambia basi ndio alofanya. Kwa sababu usawa kitovu sio mbele tu, mpaka nyuma, kiunoni mote na ubavuni kote, sio mbele tu. Akakubali. Ndio wewe kuswali hivyo bwana. Wakadhal amat, na vile vile kijakazi kapewa nafasi hiyo kwa sababu hamiliki mtumwa huyo, mwanamke kamilikiwa, hana anachomiliki mtumwa, akimilikiwa hana kitu amiliki. Kwa hivyo kapewa nafasi, sheria imelegezea. Kwa hivyo anaweza kuvaa nguo ya kuistiri baina kitovu na magoti, aura yake kama mwanamume, hata swala yake inakubalika. Na lau kama atapata nguo ya kuistiri kama mwanamke alikuwa hura muungwana, asijistiri, akajistiri baina kitovu na magoti, swala yake sahihi, lakini atapata dhambi. Sawa? Mwanamke kuja kazi kapata, anaambiwa yeye ajistiri katika swala kwa sababu hamiliki kitu, kafanya takfifu, avae nguo ya kumstiri baina kitovu na magoti, lakini akapata nguo ya kujistiri mwili mzima kama mwanamke muungwana, lakini asijistiri, akaswali vile vile kujistiri baina kitovu na magoti, swala yake sahihi, lakini atapata dhambi. Tupo haya. Wa auratu wakadhal amat, na vile vile kijakazi kama mwanamume. Wa auratul hurrati, na utupu mwanamke muungwana, yani mwanamke asiyemilikiwa, si mtumwa. Fi salati, akiwa ndani ya swala, ma siwa wajhaha wa kaffaiha, isiyokuwa uso na viganja vyake viwili, dhahiran wa batinan, vile viganja vile nje na batinan na huku ndani, ila alkuaini, mpaka kwenye kui, kwenye viko viwili, kwenye viko. Ama akiingia kwenye sadi akawacha wazi hapa sehemu inokaa saa hii, swala itakuwa isihi. Tuko takatazame sana wanawake tuswali tanda tanda, sijui kanga zile au makamisi manekini ya leo, mara mikono mifupi, una habari yeye hana habari, na wewe mume ndani au baba huna habari. Naona mtu kavaa kabisa sawa sawa tu. Haya, wa auratul hurrati, na utupu wa mwanamke muungwana, fi salati, ndani ya swala, ma siwa wajha wa kafia, ni sehemu ambayo isiokuwa uso wake na viganja vyake viwili, dhahiran nje, wa batinan na ndani, ila alkuaini, mpaka kwenye viko viwili. Ama maanake viganja hivi vinatakiwa viwe wazi katika swala, hatuambiwa kwamba yuko uchi na uso wake pia sawa eh? Ama auratul hurrati, ama utupu wa mwanamke muungwana, kharija swala, nje ya swala, fa jamiu badaniha, mwili wake wote ni utupu mwanamke. Mushkila.
Wa auratuha fil khalwati kadhakari, na utupu wake mwanamke huyu wakati ko pale pa faragha kama mwanamume atakaa wapi mwenyewe, sawa eh? Yuko faragha mwana au yuko na mumewe, atakaa atakavyo. Na huyu mwanamke mbele ya nini maharam zake ni baina kitovu na magoti. Mwanamke mbele ya mahram zake, yani wanaume wasioweza kuoana naye, mwanamke kwa babake na mwanawe na ndugu yake, baina kitovu na magoti, lakini hajaelekea. Utaona vipi atakaa mwanamke mtu mbele ya mamake, mama kakaa kifua wazi, kaa kifua wazi, au ndugu mwanamume na mwanamke, baba moja moja kwa baba kwa mama, yule mtu hakika kaa kifua wazi, haiwezekani. Shetani ataingia kati tu, ingawa sheria imeruhusu. Unafahamu eh? Kama Safina ukisoma inaeleza. Na mwanamume maharamu zale, wale maharamu ukimtazama, kama atamtazama ndugu yake au binti yake au mtoto wa ndugu yake ambaye maharamu hawezi kuoana, lakini akimzaa kwa matamanio atapata dhambi. Unafahamu eh? Atapata dhambi. Wanaweza kukaa faragha, ikimjia tu shetani akaanza kutamani na kumzaa kwa matamanio atapata dhambi kabisa. Mtoto wa dadake, mtoto wa kakake, au khalo yake au shangazi yake au watoto wa ndugu zake, hawa wote hawa ukiwatazama kwa matamanio atapata dhambi. Wal auratu, na hii aura ni kitu gani? Lughatan, katika lugha, an-naqsu ni upungufu, ni kupungua kitu. Watutlaqu, na huachiliwa neno hili la aura shar'an, likitamkwa katika sheria, unakusudiwa ala ma yajibu satruhu, juu ya kitu sehemu ambayo ni wajibu kuistiri sehemu kama hiyo. Wa huwa almuradu huna, na hapa ndio makusudi yake kwamba ile sehemu inayotakiwa kustiriwa ndio aura iliyokusudiwa hapa. Ala ma yahrumu nadharu, sehemu ambayo ni haramu kuitazama. Ile sehemu ambayo ustiri kuitazama ni haramu, kumtazama mwingine. Wewe yako mwenyewe ni karaha kama tulivyosema, sawa eh? Mwanamume Mtume sana anasema alfakhidhu aura, alfakhidhu auratun, paja ni utupu. Sasa kama atakaa mwanamume na vipenzi vyake barazani na wanaume zake, atawatilisha dhambi wenziwe na yeye atapata dhambi kama paja nje. Wadhakarahu al-ashabu fi kitabi nikah, wametaja hiyo katika kitabu cha nikah kueleza hii tupu. Hapa mkusudi wake ni ile ambayo mtu haramu kuitazama. Wathalithu, ya tatu, naam, anasema ndani ya hashia ya Sheikh Ibrahim Bajuri rahmatullah alayhi, anasema nini faida ha? Nini faida kujistiri mtu pala pa faraha? Ma faidatu satri fil khalwa, kuna faida gani mtu yuko faraha peke yake? Si anaweza kusali tu uchi bila hakuna mtu anayemwona. Nini faida kujistiri? Ma faidatu satri fil khalwa, la siyama fi dhulma, hasa hasa katika kiza. Sheikh Ibrahim Bajuri anasema nini faida ya kujistiri mtu faragha, la siyama fi dhulma, hasa hasa katika kiza. Kuna faida gani kiza? Hata kitaka kujiangalia hajioni. Ma anao pamoja anao la yarahu au la yurahu, pamoja kwamba haonekani fia ndani ya kiza, au la yarahu, hamuoni yeye fia ndani ya kiza ahadu yote illa Allah, isipokuwa Mwenyezi Mungu tu. Wa huwa la yahjibu shay'un, na Mwenyezi Mungu hakuna Kinachomzuia chochote. Ujiba, pamejibiwa bianna Allah, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ahaqu an yustahya minhu, ana haki Mwenyezi Mungu kustahiwa, sawa. Wa huwa yara abdahu almustatir, na Mwenyezi Mungu anamuona mja wake alijistiri, mutaadiban, anaona hali kwa mwenye adabu, duna ghairi, kuliko mwingine, pasina mwingine ambaye hakujistiri. Kama fi sharhi al-Khatibi ala al-Minhaj, maneno haya kama yalivyo ndani ya sherehe ya al-Khatib juu ya Minhaj, Khatib Sharbini. Naam, ndio anasema fayashmilu, inakusanya pia hii na ila ni haja. Anasema ma law ihtaja ila kashfi aurati, law alihitaji mtu kufunua tupu yake, lilistinjai, kwa ajili ya kuchamba, bihadrati nasi, mbele ya watu, fa innahu yajuzu lahu, inajuzu kwake, bali yajibu alayhi, bali inajibu kwake, in khafa khuruj alwaqti, akichelewa kitu kutoka, akihofia, bikhilafi ma law khafa fawta awali, law alihofia tu kufutu mwanzo wa wakati, au fawta aljamaa, kukosa jamaa, au aljuma au ijumaa, fakunu dhalika udhrun fiha, nudhuru. Yani wewe ulikuwa unataka kuchamba, lakini huna namna pa kwenda kujificha, umefahamu? Huna namna, ni hapo hapo tu basi. Sasa ikiwa unahofia wakati utatoka, utambua chamba pote na ambalo watu waone utupu, mfahamu? Lakini ikiwa unahofia kufutu awali wakati, kwamba sasa hivi kumeingia wakati wa isha, unaona utanipita wakati awali wakati na ukupite, au kuna swala ya Ijumaa itakupita na ikupite, au swala ya jamaa itakupita na ikupite. Ikiwa ndio kuchamba mpaka uonekane na watu, utambua zote na zikupite, ili uje kuchamba hapo ambapo hakuna watu. Sawa? Nakusudia. Na ni katika haja min iktisali biali ni haja, kama kuoga wanahwi, na mfano kuoga, katabarudi, kujiburudisha mtu vile, wasianati thaubi, na kuhifadhi nguo, min aladnas, na uchafu. Anasema walidhalika qala fi dhakhair, ametaja na kitabu cha Dhakhair, anasema yajuzu kashfu al-aurati fi al-khalwa, na juzu mtu kufunua utupu wakati kwa faragha, liadna gharad, kwa sababu ndogo tu, sababu ndogo tu basi mtu kaona bora afunue utupu, anataka kujiburudisha vile. Qala Shabramalisi, amesema huyu rahimahullah, walaysa min dhalika halatun, walaysa min dhalika halat jimai, haikuwa hiyo katika hali ya jimai. Hali ya jimai tu watu wanakustarehe mume na mke, wakasema mvua nguo zote watupile mbali pembeni huko, mfahamu? Kwa sababu anasema haikuwa huko, anasema lianna sunnata fi, iliyokuwa sunna ndani katika tendo la jimai, an yakuna masturain, atakiwa watu wamejistiri, mume na mke wamejistiri. Mfahamu? Sio kama mabaki walia, natakiwa sasa mume na mke wajistiri. Sasa wakiona ni raha kwamba watupile mbali nguo wao peke yao tu kama walivyozaliwa, inajuzu, lakini si barabara. Fahamu? Shetani ndio unapa nafasi. Waradahu tilmidhu ar-Rashidi, mfahamu? Mwanafunzi wake huyu Sheikh Ali Shabramalisi kasema hivyo, haijuzu katika hali, anasema yake ilikuwa sunna mtu ajistiri. Hasa na mwanafunzi wake anaitwa huyu Ar-Rashidi, huyu kasemaje rahmatullah alayhi, anasema wajaala halata jimai min alhaja, huyu kajalia ule wakati wa jimai ni katika haja, pia watu wanaweza kufua nguo bwana, fahamu? Kavua nguo kastarehe. Tayeb. Wasalisu, ya tatu, alwuqufu ala makani tahiri, kusimama pahala palipokuwa tahara bora.
Sita hapa tusiende nayo zaidi kwa sababu tunasoma na sherehe alau ipate kueleweka. Hamna semaje? Au twendeni? Naam,
Maulidi.
maulidi leo kuna maulidi leo.
Maulidi hapo baada isha.
Malidi, malidi wapi leo?
Ijumaa.
Jamaa soma leo? Ala, mwezi ngapi leo? Mwezi 9. Ajabu.
Na leo Mkamasini, si leo pia Mkamasini.
Naam, sijui wallah. Basi tufike hapo, tutakuja kuondokea wasalithu alukufu ala makani toa. Sawa, inshallah taala. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu.